Kia Obinna amekataa mambo ya shem shem Keke. Queen Keke shem shem no. Mm-mm. Yeye amesema hataki kufly na chopa kwenda kwa mm-mm. Yeye. Anyways, welcome back again to this channel. If you're new here, like this video, subscribe in the comment section below. Just say something about this video. What do you think about it? Yeah, kila mtu najua kuna opinions. Nataka muzi drop hapa kwa comment sections and tuone ni wapi na wapi. If you are a returning subscriber, thank you so, so much for the support. And if you're a new subscriber, of course, welcome and feel at home. There's some positivity and good vibes, guys. Yes. So, guys, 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 guys. Obinna ameona hapa mambo imeanza kuchemka. Na si niliwaambia guys that Obinna hawezi kubali kurisk. Obinna hawezi risk. Obinna hawezi toka Kitale. Obinna hawezi acha Shikendo. Lazima abaki huko huko. Amekataa mambo ya Keke. Ai, Keke no. Keke no. Cause ameanza kuona this girl ameanza kuwa serious. Na you know, mambo ikikuwa serious, something happens. Hataki kujipata kwa hiyo shida cause amerealize kumbe watu pia wao wameanza maneno ingine wengine. Kwanza nimeona comments ingine pale inasema, oh, Obinna sasa kwenye anaelekea anaenda kuharibu brand yake, but for him hii kitu haikuwa ya serious. Ni vile sasa ameona the lady ameanza kuwa serious, na yeye tu alikuwa anachukulia tu ile kitu tu ya ujoke joke, but bali imefika sasa ameambia the lady, "No, no, no, no. Enough is enough. Smiles Prince, come for your Keke." Tuwajie tu Obinna wetu, kujia Keke wako. Na mnajua guys, hao wanawake ndo walifanya Adam akule nini? Ile tunda. Ile tunda ambalo lilikuwa katikati la shamba ambalo Mungu alimwambia Adam na Eve wasiwahi kula. Hmm? Mwanamke tu ndiye alitumika. So hapa na mkiangalia zile vitu Obinna amekuwa through, amepitia, wanawake wako involved. Kila kitu chochote Obinna amego through kwa maisha yake ni ladies wako involved. So hao ma ladies ni kama distractors kwa life yake. So it's high time Obinna, be careful. Huyu msichana ameanza kuwa serious, hata wewe umenotice. Just cut those threads. Kata hizo makamba zote zote kabisa. We baki tu na baby. We ndo tunajua, unajua Kitale. So tukate hizo makamba kabisa. Kwanza watu wa comment section wengine wamekasirika ile mbaya. Unajua kuna mtu mwenye si wa kuelewa na hatapata hiyo time ya kufikiria Obinna ako serious ama anaweza kuwa anachoka. Kuna mtu tu akiona chenye ataona ndio ataanza kukifikiriria, ataanza kusema, yo, huyu ni Obinna amefanya hivi, na vile nilikuwa nimemwaminia. Unaona? So Obinna, Keke, we rudi kwa Prince. Prince, kujia your person. Tuachieni Obinna wetu, hatutaki shida. This time round hatutaki shida. Mara Obinna, mtu akilia ni yeye, mtu akichunwa akishikwa ni yeye. Hey, simpe hata ujamaa peace of mind. Mm? Mmesikia vile amekataa na nguvu, amesema Keke. Mm. Monezi pale akijaribu kusema shemshem akaambia na Obinna hapana. Shemshem hapana. Mm. Amekataa na nguvu. Na ile siku utajua Obinna ako serious, akishakataa kitu na nguvu anakuanga amemaliza. Hmm? Lakini sisi team positivity we know that kuna mtu ambaye tu ni mmoja, na huyo ni huyo na ni huyo na ni huyo. Hawezi kubali hivi kidogo hivi kumu heartbreak huyo. Ah. So that's why unaona hataki kurisk, hataki maneno ya Keke, na huku kuna mwingine mama ataumia, so ako very careful. Ni vile ameona hii maneno kwenye imezidi sasa italeta chaos, akasema yo, let me, wacha mimi nibaki tu na ule mtu wangu, wale wa kwekwe evidence utashindia hivyo.
Mi sina neno, but mjue Keke for Obinna it's a no. Keke si wa Obinna, Keke ni vile Keke ana try kuforce issues sasa, ameanza kuforce. Na Obinna amenotice mapema, amemwambia yo arudi kwa prince wake. Hmm? Nilikuwa naona wengine wameshaanza kumuita Queen Obinna. Ah ah. Hiyo hapana, hiyo jina haiwezi ingiana. Hmm? Tulisha seal. Tunajua Obinna ni wa nani, tulishaweka seal. So hizo zingine mnasema forget about them. So anyways guys, tell me what you think down in the comment section. Tell me what you think down there in the comment section. Say something about this video. Say something about this video. Wale wa evidence ni watu wa supporting Obinna na Dem wa Facebook. So usikuja kuniuliza mambo ya evidence. Of course akisema hataki mambo ya Keke, we know what chenye anamaanisha. So let's meet.